Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Aslay. Moja kati ya video ambayo ameivujisha Mange Kimambi ni video ya Aslay, video ya ngono, video ambayo inazungumziwa sana. Mange Kimambi baada ya kutaka kuvujisha video hiyo amekuja akaandika moja kati ya ujumbe. Ujumbe huu ameuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram akiposti picha ya Aslay, kisha akaja kuandika ujumbe huu hapa akisema kwamba kudadeki, mnalala mna raha gani? Ndo du Aslay ndani ya bonge moja la movie dadeki, ila anapeleka moto vizuri mpaka nimetamani. Nyie Aslay anajua hana papara kama chuma cha machuma. Nyie dem kalia hadi amekaukiwa sauti. Kwa vile ni mwezi wa Ramadhani, sitaki kuharibu swaumu yangu na kuwaharibia watu swaumu zao. Nimeona nisubiri nitaiposti siku ya Idi. Nyie mnaonaje? Moja kati ya ujumbe ambao Mange Kimambi ameuandika kuhusiana na video hiyo ya Aslay. Anakuambia kwamba Aslay anapeleka moto mpaka yeye mwenyewe ametamani. Yaani Mange Kimambi yeye mwenyewe ametamani. Lakini kwa sababu tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, amewauliza mashabiki zake ili asiwaharibie swaumu na asijiharibie swaumu yeye mwenyewe. Hey, Mange Kimambi kazi kweli kweli. Anadai ya kwamba video hii ataiachia siku ya Idi. Nyie mnasemaje? Mashabiki nyie mnazungumza nini? Hebu acha tupitie maoni ya mashabiki. Je, wamemruhusu Mange Kimambi aiachie siku ya Idi au la hasha? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange Kimambi nakuita mara tatu, tafadhali tuache kwanza tumalize Ramadhani. Mashabiki wanamuomba Mange Kimambi ya kwamba awaache kwanza amalize mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, Mange, tupo kwenye mfungo huu tunatubu dhambi zetu. Haya, tukiwa tunasubiri kula daku unaliachia ile video. Oh, nakwambia kwamba asubirie muda wa kula daku ili waweze kuachia hiyo video. Lakini posti saizi usiku tule nayo daku. Mwingine anadai ya kwamba iachie usiku leo ili tuweze kula nao daku. Ukiwa unapiga daku huku unaangalia video hiyo. Lakini jamani, Mange Kimambi tuache, tutaiposti siku ya Idi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba vichwa vya habari havitushitui. Lakini mbona hii app yako huku Kenya umejiunga haitaki? Nadhani ni shabiki mteja mpya wa Mange Kimambi huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kubwa kuliko, hebu tuache kwanza tumalize mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu baada ya hapo sasa ni moto juu ya moto. Mashabiki wanaomba, baadhi wengine wanadai ya kwamba aiachie usiku, lakini wengine wanadai ya kwamba afanye subira, aiachie siku ya Idi wakiwa wamemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini na hivyo tulia, tusubirie mwezi mtukufu uishe. Lakini sema Aslay ana akili, anakula bila chumvi, anaonekana ni 4x4. Lakini kistaarabu tu tunaomba hiyo video utupostie kwenye app tafadhali, usituuzi wateja wako. Kistaarabu tu video hiyo naomba uiachie kwenye app. Oh, hawa sasa watakuwa upande gani? Make Wakristo wako kwenye Kwaresima, lakini Waislamu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nyie bwana, we posti video hiyo au subiri uposti siku ya Pasaka, tusherekee nayo Pasaka wewe. Kaweka emoji za kunyoosha mikono. Subiria uiposti video hiyo siku ya Pasaka ili tuweze kusherekea nayo Pasaka. Kwa nini uliposti video ya Gigi na hujali Kwaresima ya watu? Kama umeamua kuposti posti, sio unaleta udini bana. Kwa nini uliachia video ya Gigy Money? Hukujali kwamba Watu wako Kwaresima, kwa nini unaleta udini? Posti kama una posti. Baadhi ya mashabiki wameandika maoni yao baada tu ya Mange Kimambi kudai ya kwamba video hiyo sijui aiachie siku ya Idi, lakini wanadai ya kwamba kwa nini ya Gigy uliachia na watu walikuwa Kwaresima? Hebu andika maoni yako. Je, unazungumzia vipi kuhusiana na video hiyo?